Mara nyingine tena mtazamaji wa TBC1, ninakukaribisha katika kipindi cha Tunatekeleza, kipindi ambacho kinakujia kila siku za Jumatatu kuanzia saa 1 hadi saa 2 ya usiku na siku za Alhamis kuanzia saa 3:30 hadi saa 4:30 ya usiku. Na pia kipindi hiki unaweza ukakipata kupitia katika mtandao wa YouTube Maelezo TV na uweze kufahamu mengi ambayo yanazungumzwa katika kipindi hiki. Na bado tunaendelea, tupo na waheshimiwa mawaziri ambao tunazungumza nao kuhusiana na mambo mbalimbali ambayo wameyatekeleza kuelekea miaka mitatu ya serikali hii ya awamu ya tano inayoongozwa na Rais Dr. John Magufuli. Mimi ni Edward Kondela ambaye nawakaribisha, na kwa siku hii ya leo tunaye Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Mheshimiwa William Lukuvi. Basi bila shaka utafahamu mambo mengi yanajitokeza katika masuala ya ardhi, katika maeneo ya makazi. Mheshimiwa Waziri, karibu sana.
Asante sana.
Nikukaribisha sana katika viwanja vya studio ya TBC1 ambavyo vipo hapa Mikocheni jijini Dar es Salaam. Karibu sana.
Nashukuru sana, asante sana.
Mheshimiwa Lukuvi, tufahamishe kwanza kuelekea miaka mitatu ya serikali ya awamu ya tano, kama wizara ni mambo gani ambayo mmeyafanikisha?
Nashukuru sana mtangazaji. Wizara yangu inahusika na mambo mengi yahusuyo ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi. Ni ukweli ulio wazi katika kipindi cha miaka 5 yako mafanikio makubwa katika maeneo yote. Nikianza na maeneo ya ardhi, tumefanikiwa sana katika kupanga na kupima, lakini pia na ukusanyaji wa mapato tumefanikiwa sana, lakini pia katika umilikishaji wa ardhi kwa wananchi, yani urasimishaji, umilikaji wa mashamba, umilikaji wa ardhi katika maeneo ya mijini na vijijini, utoaji wa hati, utoaji wa hati za kimila, lakini pia hata katika utatuzi wa migogoro. Katika awamu hii tumefanikiwa sana kwa kutumia njia za kiutawala, mabaraza mbalimbali, viongozi na kwa ushirikiano mkubwa, na ndio maana katika kipindi hiki migogoro mikubwa ambayo tumekuwa tunaisikia wakati ule haikuwepo. Lakini yako mambo mengi sana tumefanikiwa, ujenzi wa nyumba za gharama nafuu, lakini yote hii imetokana na misingi thabiti ambayo imewekwa na Rais Dr. John Pombe Magufuli mara alipoingia madarakani. Hakutetereka, ameonyesha nidhamu na amesimamia nidhamu kubwa na mabadiliko makubwa ya utendaji katika wizara yangu, na mafanikio yote ambayo nitaeleza leo na ambayo wananchi wanayaona ni kutokana na msingi wa nidhamu mpya ya utendaji ndani ya wizara ile. Leo uonevu umetokomea, kama upo unafanywa kwa kificho sana. Wizi na udhalilishaji na unyang'anyi wa ardhi, uporaji wa ardhi au udanganyifu na lugha za ovyo ovyo na yani utendaji wa hovyo ndani ya Wizara ya Ardhi ambayo ilikuwa inasifika sana kwa utendaji wa hovyo kila mahali kuanzia wilayani mpaka wizarani. Leo naweza nikasema mambo hayo ni historia.
Mheshimiwa Lukuvi, wakati unazungumzia mafanikio, hebu tufahamishe kwamba kwanza, mara baada ya kukabidhiwa rasmi sasa wizara, na ni wizara ambayo imekuwa na changamoto nyingi, migogoro ya ardhi, na kuna kipindi fulani kulikuwa hadi mapigano kati ya wakulima na wafugaji. Kazi yako kubwa ilikuwa ni nini hasa?
Mtangazaji, tumefanikiwa kama nilivyosema katika mambo mengi. Kwenye migogoro ya ardhi, najua kulikuwa na migogoro mingi ya ardhi, lakini migogoro mingi ya ardhi inasababishwa na watumiaji wa ardhi. Kwenye vijiji vyetu vingi migogoro ya ardhi ilikuwepo sana kwa sababu hakukuwa na mpango wa matumizi bora ya ardhi. Kwa hiyo wafugaji walikuwa wanaingilia mashambani na wakulima nao wanatamani kulima kwenye maeneo ya mashamba. Kwa hiyo katika kipindi cha miaka 5 hii tumeimarisha sana zoezi la upangaji wa matumizi bora ya ardhi, lakini na kusimamia nidhamu, law and order, na watendaji wetu wamekuwa wanafuatilia na kusuluhisha migogoro. Na nashukuru kwamba hata viongozi wetu wa mikoa na wilaya wamejitahidi sana this time kusimamia migogoro na kuhakikisha kwamba inatatuliwa. Sisi wenyewe wizarani, na mimi nimetoka sana, nimeenda kwenye vipindi vingi sana, nimetembea mikoani huko, nimehamasisha sana zoezi la wenzangu viongozi wa mikoa na wilaya kuhakikisha kwamba wanaondoa migogoro katika maeneo yao. Nikujulishe tu kwamba migogoro mingi utakuta ni ya mipaka kati ya vijiji na vijiji. Lakini uanzishaji wa vijiji unaanzia kwenye wilaya, ndio wanaopendekeza vitongoji hivi sasa au kijiji hiki kigawiwe kwenda vijiji. Kwa hiyo mipaka wanaijua. Sasa inapotokea mgogoro wa mpaka kati ya kijiji na kijiji, wasitarajie waziri kule au wizara ifanye ije kutatua migogoro, kwa sababu wanaojua mipaka na waliogawa vile vijiji na kupendekeza ni ngazi za wilaya.
Kwa hiyo natarajia kwamba viongozi wenzangu wa wilaya watasimamia migogoro iliyo ndani ya uwezo wao. Migogoro ya mashamba kati ya shamba la mtu na shamba la mtu, huo ni mgogoro ambao unatatuliwa katika level ya chini sana. Sasa iko migogoro mingine kati ya wananchi na rasilimali nyingine za serikali.
Labda kabla kwenda kwa wananchi, Mheshimiwa Waziri, kwa upande wa hizi ngazi za wilaya ambazo umesema kwamba unakuta viongozi wenyewe ndio wanatakiwa kutatua. Je, kama wizara imechukua nafasi gani kuhakikisha kwamba aidha kama ni elimu ama kuwapa maelekezo kwamba namna gani ya kuweza kutatua hii migogoro, kwa sababu kuna baadhi ya wengine unakuta maafisa labda katika ngazi ya wilaya unakuta labda saa nyingine anaweza kawa labda kutokufahamu au kwa makusudi labda asiweze kufahamu namna gani ya kuweza jukumu lake katika kutatua migogoro.
Ni kweli mimi mwenyewe nimejitokeza kupita katika wilaya nyingi. Nimeanzisha programu yangu mwaka huu inaitwa Funguka kwa Waziri. Nimetoa fursa wananchi wote, fursa ambayo ilikuwa haipo, kumuona waziri mahali popote, iwe Dar es Salaam, iwe mkoani. Nikienda nakutana na mwananchi wa kawaida bila itifaki, yani sio lazima apitie ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa amuone waziri. Najitokeza mwenyewe. Katika kipindi cha miaka 3 ambayo ilikuwa haijawahi kutokea, nimeshawaona watu zaidi ya 4,000. Kwa kujitokeza hivi, nimeonyesha mfano wa namna ambavyo viongozi wenzangu ndani ya wilaya na mikoa wanapaswa kujitoa wazi wazi, kujitokeza na kuwaona wananchi. Wako wananchi wana haya tu, wanaona heshima, hawawezi kwenda kwa kiongozi mkubwa. Wanaanzia huko vijijini, shughuli yao inapigwa huko, wanashindwa kupanda kwenda wilayani kwa sababu tulikuwa hatuwakaribishi. Lakini leo nafurahi wakuu wa wilaya wanawakaribisha maofisini kwao, wanawaita wenye shida njoni. Wakuu wa mikoa wamepanga ratiba, na ningeomba kila kiongozi angalau awe na siku moja kwa wiki, mimi natoka kwenda wilayani. Leo Mheshimiwa Rais anatatua migogoro, makamu wa rais anatatua migogoro barabarani, waziri mkuu tumemwona Tabora anafanya. Iweje sisi viongozi wa chini tunashindwa kusimamia na kutatua migogoro? Kwa hiyo mimi nimetoka, viongozi wakuu wametoka, leo naona hata viongozi wa mikoa wanatoka na wilaya. Kwa pamoja tumeshirikiana katika kupunguza hii migogoro. Sasa migogoro ya vijiji na vijiji inatatuliwa, lakini iko migogoro mingine ambayo wananchi wameingia kwenye hifadhi za taifa, wengine wanataka kuingia kwenye hifadhi za msitu za wanyama. Hiyo nayo tumeshirikiana na wizara mbalimbali ambazo zina maeneo makubwa ya jeshi, ambayo maeneo ni ya jeshi, Wizara ya Mali Asili na Utalii. Tayari kuna kamati ambayo tuliunda imeshatoa majibu. Yako maeneo ambayo Wizara ya Mali Asili hivi sasa wanaangalia kuyaondoa katika hifadhi zao, kwa sababu wananchi wameshakaa sana na miundombinu ya serikali imeshajengwa huko, hayatumiki, haiwezi kuwa tena hifadhi ya misitu. Kwa hiyo hilo linashughulikiwa sasa na Wizara ya Mali Asili. Lakini muhimu ni kwamba nimeagiza watu wote na taasisi zote ambazo zinamiliki maeneo makubwa wayapime upya na mipaka ile iratibiwe, ifufuliwe. Wakati wa ufufuaji wa mipaka ya mahifadhi haya ya wanyama, misitu na nini, wananchi washirikishwe, kwa sababu GN zilizoandika ile mipaka wananchi hawakujua GN ina mahusiano gani na ardhi yao kwenye vijiji. Kwa hiyo sasa nimeagiza taasisi zote, iwe ni jeshi, iwe ni shule, iwe ni mali asili, iwe ni taasisi yoyote inayomiliki ardhi kubwa, wafufue mipaka yao na waweke alama zinazoonekana ili wananchi kwa mbali waweze kujua kumbe huu ndio mpaka wa hifadhi au huu ndio mpaka wa eneo fulani liko protected la serikali.
Kwa wananchi, Mheshimiwa Waziri, na wenyewe wana wajibu wao ni upi? Kwa sababu tumeona maeneo mengi unakuta kwamba ni labda ilikuwa inamilikiwa na taasisi fulani kwa muda mrefu. Hata tumeona kuna migogoro mingine ambayo pia shirika la utangazaji Tanzania TBC unakuta baadhi ya maeneo yake unakuta yamevamiwa na wananchi. Wananchi wenyewe mnakuwa mnawapa maelekezo gani ama elimu ya namna gani kwamba kama anaenda kumiliki eneo ile kujiridhisha kwamba asiingie kwenye migogoro au akawa chanzo cha migogoro?
Sasa hapa tatizo ni wote wawili, sio wananchi peke yake, hata wamilikaji, kwa sababu mtu yoyote atakayemiliki ardhi na kumilikishwa kisheria, swala la ulinzi wa ardhi yake ni yeye mwenyewe. Kwa nyinyi TBC na watu wengine wenye ardhi ya namna hiyo, hamchukui jitihada ya kulinda maeneo yenu, la kwanza. Lakini wengine walipewa maeneo haya kwa amri ya serikali. Baada ya hapo hawakurudi nyuma kwenda kuyarasimisha, kuyapima na kuyawekea alama na kuyachukulia document, yani hati. Waliamini tu shule ya serikali basi, waliamini ile eneo la jeshi basi, huu ni msitu basi. Sasa hilo nalo wananchi hawawezi. Sheria inataka mtu umilikishwe, iwe ni taasisi ya serikali au shirika la umma, lazima umilikishwe ili angalau zile nyaraka ziweze kuprotect, lakini pia kuwa na alama zinazoonekana. Kwa hiyo matatizo haya sio kwa wananchi peke yake wa kulaumiwa, pamoja na sisi ambao tulikuwa tunamiliki. Na ndio maana sasa nimeagiza taasisi zote zinazomiliki ardhi kubwa Lazima zihuishe mipaka. Lakini katika kuhuisha sasa, kwa sababu katika maeneo yale kuna watu washirikisho, wasije wakawa taasisi hao wanapata wakati wa kuhuisha wanapata tamaa ya kuongeza maeneo mengine. Kwa hiyo wakati wa uhuishaji wote, watu wote wanaohuisha ardhi, mataasisi haya lazima washirikishe wananchi wanaozunguka ili wasome pamoja yale matangazo yanayoanzisha hizo ardhi zao walizopewa na alama wanazoziweka zihusiane. Mimi natoa watu kwa sababu mimi ndio catalyst, yani mtu wakati wa kuamulia wakati wa uhuishaji. Wasitafute makanjanja kwenda kuhusisha, watafute wapima wa Wizara ya Ardhi, tutawafanyia kazi hiyo bila gharama yoyote. Upande mmoja kutakuwa na wananchi, upande mmoja taasisi inayomiliki ardhi, na sisi tutakuwa tunafanya uamuzi kwa kusoma tu GN. Tukitumia GPS yetu, tukiona GN inaeleza hapa ndio alama, wananchi wataelekezwa, watajua kwamba hizi ndio alama zinazotawala umiliki wa ardhi ya taasisi fulani. Tunataka wananchi washirikishwe katika uhuishaji, lakini taasisi zote zihuishe na tuwape hati. Na bahati nzuri safari hii bunge, serikali ilipendekeza na bunge limeamua sasa maeneo yote ambayo yanatumika kwa ajili ya serikali ambaye hayazalishi faida hayatalipa kodi. Kwa hiyo ni jukumu la serikali na taasisi zake kujitokeza kupima maeneo yake, maeneo ya shule, zahanati, vituo vya afya, hospitali, vyuo, sijui mataasisi gani ya dini na nini, yote taasisi za watu binafsi ambazo hazifanyi biashara, tafadhali wajitokeze, wahuishe, waweke mipaka, tuwape hati, kwa sababu serikali na bunge vimefuta kodi ili kuondoa temptation, ile hamu ya watu kuvamia vamia, kwa sababu wanavamia wanafikiri halina lolote. Tukifanya hili tutakuwa tumepunguza 50% ya migogoro ambayo inawapata watu tamaa ya kuingilia maeneo ya serikali kwa sababu hayana ulinzi, lakini hayana alama na hayana mipaka.
Wanaona kwamba yako wazi. Na Mheshimiwa Waziri, tukisalia kwenye hii migogoro ya ardhi, kumekuwa na taarifa unakuta kuna ile migogoro ambayo watu wanavamia licha ya kuvamia tu maeneo, lakini unakuta wanauziwa kiwanja kimoja kinamilikiwa labda na watu zaidi ya wawili, na wote unakuta wana hati. Migogoro ya namna hii na yenyewe ikoje? Kwa sababu ukiangalia kwa mujibu wa ripoti ambayo Mheshimiwa Waziri uliwahi kuitoa siku za nyuma, wilaya ya Bagamoyo ni kati ya wilaya ambazo zimekuwa na migogoro mingi ya ardhi. Kwa sasa hali ikoje kuelekea miaka mitatu? Je, migogoro ya namna hiyo na yenyewe imetatulika namna gani?
Kwa mijini kama unavyosema, migogoro ni ya viwanja. Watu wanajenga katika maeneo yasiyopimwa, yasiyopangwa, lakini pia watendaji wetu kwa siku za nyuma ilikuwa hata wakipanga wanaweza kukupa we ofa, alafu wanampa mwingine ofa namba tofauti, lakini mkienda kwenye ardhi pale mnakuta ardhi mnayogombania ni moja, lakini makaratasi yako mengi. Mambo haya yamefanyika sana na yamewaumiza watu wengi sana. Serikali ya awamu ya tano imekuja na tiba. Sasa tumeamua kuondoka kwenye analogia, kwenye staili ya utendaji huu wa macho na karatasi hivi. Tunaingia sasa kwenye digitali, kwa maana ya sasa tunataka kuhifadhi nyaraka zetu electronically. Tunataka tutoe sasa hata nyaraka, hati ambazo kwa mtu wa kawaida hataziona kwenye makabati, hazitakaa, mafaili hayatakaa, yatakuwa kwenye mfumo. Na ili mtu aweze kutempa kuona hati yako ina maneno gani yameandikwa, lazima awe na password ya kuingia mle ndani. Na tunataka kutoa sasa na hati za electronic. Tumeamua sasa kwenda na wakati. Hatuwezi kushindana na akili ya binadamu waliozoea ujambazi na wizi na uporaji. Kwa hiyo taratibu tumeanza pamoja na kusimamia nidhamu ambayo imeanzishwa na Dr. John Pombe Magufuli, ambayo imebadilisha sana utendaji wa watumishi wa serikali. Leo matatizo ya double allocation kwa sasa hayafanyiki. Haya tunayodili nayo ya Bagamoyo, ya Tegeta na Mbezi ni ya muda mrefu sana yamefanyika. Lakini kwa sasa nakutaka kuhakikishia hayafanyiki. Nidhamu imebadilika sana serikalini. Lakini pamoja na hayo tumeamua sasa badala ya kuendelea kuhifadhi nyaraka zetu kwenye mafaili ya karatasi ambayo mtu anaweza kaingia hata asiyehusika, karani wa masijara anafunua, anapata tamaa, anachukua hati, anasoma, anakwenda kupekua kiwanja kiko kitupu, anajua kiwanja cha nani, anatengeneza hati nyingine.
Na najua fulani ya nani
Leo hatumpi nafasi hiyo. Na ndio maana serikali ya awamu ya tano sasa tumeingia kwenye digitali, tumeanzisha mradi ambao unaitwa Integrated Land Management System, yani mpango unganishi ambao kwa pamoja utahifadhi nyaraka zote au kumbukumbu zote za mtandao mzima wa utayarishaji na usimamizi wa ardhi, kuanzia kupanga, kupima, uthamini, usajili, zote zinakuwa pamoja. Na mtu pekee ambaye anaruhusiwa kuona kumbukumbu zozote za mtu yoyote ni yule tu aliyeruhusiwa na password, ataona kile ambacho anatakiwa kuona. Na utayarishaji wa hati ambao ulikuwa na gharama kubwa, mtu mmoja ili atayarishiwe hati anahitaji kuwa na faili wilayani la kurasa 18 20, Anahitaji na kuwa na faili na mchoro ule uwe mkoani, anahitaji kuwa na faili mkoani na nini wizarani, halafu mwisho apewe hati ambayo ina kurasa kama ya 4-5.
ambacho kimo kwenye karatasi.
Leo tumebadilisha mfumo na tumeshafanikiwa. Tumeanza kwa wilaya ya Kinondoni na Ubungo, na kumbukumbu zetu za wizarani, Wizara ya Ardhi kwa kanda ya Dar es Salaam tumeshaingiza tayari kwenye mfumo ramani zote za mipango miji, ramani za upimaji tumeingiza na mafaili yaliyotolea hati muda mrefu, lakini tumefanikiwa vile vile kupiga picha ya anga kwa mkoa mzima wa Dar es Salaam ili kutambua hali halisi, kuianisha na michoro yetu. Kwa hiyo leo hii ninavyozungumza, mtangazaji, tumefanikiwa katika awamu ya tatu kwa mara ya kwanza kutoa hati mpya ya elektroniki. Mtu yoyote atakayekwenda kupima kiwanja na kupata hati mpya kwa wilaya ya Kinondoni na Ubungo hatapata ile hati tuliyoizoea zamani, atapata hati hii hapa ambayo ina karatasi moja.
Anapewa kielektroniki.
Na wale waliotoa hati hii wakishachukua kumbukumbu mpaka hati hii ikitoka, zile karatasi hawazirudishi kwenye faili, tunazifunga tunazipeleka kwenye archive, kwa sababu kumbukumbu zote zilizopelekea kutolewa hati hii zimefungwa kwenye mfumo.
Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, hati hii yenyewe inakuwa ina nini na nini na kitu gani ambacho hakionekani?
Habari zote zinaonekana, kiwanja kinaonekana, jina lake linaonekana, sahihi ya kamishna inaonekana hapa hapa, msajili anasaini. Kwa kawaida ilikuwa zamani ukipeleka kwa msajili lazima akipiga muhuri kamishna inaenda kwa msajili, ni siku kadhaa. Alafu kwa kawaida vile vile mchoro huu ambao unaonyesha hiki kiwanja ukishachorwa huko wilayani lazima upitishwe ngazi mbalimbali mpaka uidhinishwe na nini. Lakini huko kwenye mtandao wanaotafuta hicho kiwanja kwenye mtandao wanakibandika hapa kwenye hati.
Naona kiona.
Signature ya kamishna ni electronic, signature ya msajili ni electronic, akibonyeza. Kwa hiyo tutapata hati zote Tanzania za mtu huyu. Lakini hizi za zamani zilikuwa zinasainiwa na watu wanane, kila kanda ilikuwa na signature ya kamishna peke yake, wale masaidizi. Lakini leo nchi nzima tukifunga mfumo wote, maana yake kamishna wa ardhi atakuwa na uwezo wa kusaini hati zote, kwa sababu iko ndani ya mfumo, ukibonyeza unapata signature yake. Kwa hiyo sasa hati zimeanza kutolewa, lakini hatujaenda hapa tu, tumeanza vile vile kubadilisha hati zilizotolewa zamani kwa wilaya hizi za Ubungo na Dar es Salaam. Watu ambao wana hati zile za makaratasi ya kaki sasa tumeanza kuwapeleka pale makao makuu ya wizara pale Dar es Salaam tulipokuwa, ambapo sasa ni kanda, wanabadilishiwa na wenyewe wapate hati hii.
Inachukua muda gani Mheshimiwa Waziri kubadilisha mpaka kupatiwa hati hii ya kielektroniki?
Ukishakuwa na nyaraka zote, umepimiwa kiwanja Kinondoni, umeshalipia benki, ukipeleka pale dirishani Kinondoni nyaraka hizi zilizokamilika leo saa 4, saa 5 utatoka Kinondoni, saa 7 utafika pale ofisi ya kanda ambapo ilikuwa wizara, utapata hati yako unaondoka.
Mfumo huu
Isipokuwa tu mfumo huu hatari yake ni kwamba umeunganishwa na NIDA. Kwa hiyo jina unalotumia kupata hati hii ya electronic lazima iwe jina lile lile ambalo liko kwenye NIDA. Kwa hiyo hata wale wenye hati za zamani ambao walitumia majina tofauti watatakiwa wafate utaratibu wa kubadilisha majina ili wapate hati ya electronic inayofanana na kumbukumbu zote zilizopo kwenye NIDA.
Mheshimiwa Waziri, katika hili la kupatikana kwa hati ya kielektroniki linaleta picha gani?
Ndio.
Kwa sababu tumekushuhudia mara kadhaa ukipita katika ofisi mbalimbali, ngazi za wilaya, ngazi za mkoa, unapita unaangalia katika masijala kutafuta hati, unakuta wananchi wanalalamika kwamba hati imechukua muda mrefu sijapata mpaka hivi sasa. Kwanza kutoka kwa mfumo wa namna hii wa kielektroniki unaleta picha gani katika masuala ya ardhi?
Hii inapata picha nzuri kwa sababu kuanzia mtendaji wa kwanza wa wilayani anapoanza kupokea, anapoanza kutoa huduma kwa mwananchi, mwananchi anavyojitokeza na fomu ya maombi ya ardhi, amepewa, amemilikishwa, lakini ameshalipia na kila kitu, anavyokabidhi vile, siku tu yule anapokea, yule afisa ardhi wa wilaya anaviingiza kwenye mtandao, kamishna anaona, msajili anaona, waziri anaona. Kwa hiyo na uwezo wa kutrack huyu mtu aliyepokea fomu za mwananchi leo, kwa nini kamishna? Maana inaonyesha kwamba zimehama hizi karatasi kutoka Ilala au Kinondoni zimekuja wizarani pale kwa kamishna, lakini zimekaa kwa kamishna siku tatu. Mimi naona kwa sababu na mimi wamenifungia gadget yangu mpaka kwenye simu. Kwa hiyo naweza kuona kwamba huyu kamishna kwa nini anakaa na hii fomu za mwananchi kule Kinondoni hajazitoa hati. Kwa hiyo nampigia simu namwambia unachelewesha. Kwa hiyo na yeye hawezi, kwa sababu wenzake wote wakuu wa idara wanamuona kwamba zimehama kwenye wilaya lakini zimeganda pale kwake, na yeye anapaswa kuzicheki kama zile kazi zilizofanywa na wilaya ni sawa sawa, alafu anazibonyeza, inaenda inahama kwa mtayarisha hati, anatoa hati, inasainiwa, alafu mtu mwenyewe anapigiwa simu.
Kwa kawaida Mheshimiwa Waziri, labda ni kwa muda gani anatakiwa kwamba hati iwe imeshakamilika, kwamba labda siku moja?
Siku moja, electronics siku moja tangu siku amewasilisha, unless taarifa alizoleta yule mwananchi hazijakamilika. Kwa mfano pale Kinondoni tunapata tatizo, Kwamba kuna watu ambao taarifa zao na zile za NIDA zinatofautiana. Unaona kabisa picha hii na ile ya NIDA tofauti. Kwa hiyo huyo tunamrudisha, hatuingizi kabisa kwenye mtandao. Lakini zimetimia zote, ni siku moja unatoka wilayani unakwenda pale, wameshaiona, unafika pale unakabidhiwa. Na hili jambo limewezekana kwa sababu mimi nimethibitisha. Lakini tulikuwa na matatizo vile vile ya ukusanyaji wa kodi. Yaani ukipata hati inakuwa ngumu sana kukutrack wewe kwamba mwaka fulani mwezi fulani ulipe kodi. Lakini hii kwa sababu tuna kumbukumbu ya simu. Hati zile za zamani tulikuwa tunachukua box number, sio namba ya simu. Leo tunachukua na namba ya simu. Kuna notification. Ukichukua hati mwezi wa sita, ikifika mwezi wa sita utapata simu kwenye simu yako, tangazo linalosema muda wako wa kulipa kodi umefika, tunataka ulipe kodi. Litakuja automatic SMS kutoka na mfumo huu.
Mheshimiwa Waziri, bila shaka kwa sababu hapo ni kwa mkoa wa Dar es Salaam, bado mko kama umesema kwamba ni majaribio, lakini kwa upande wa mikoani bila shaka wananchi wengi wangetamani
Majaribio. Lakini tunaandaa sasa mradi awamu ya pili. Tunataka kwenda nchi nzima. Tunataka mfumo huu tuufunge kila mkoa. Sisi tungetamani kwamba huduma za ardhi kwa kila mwananchi ziishie mkoani. Sasa hivi tuko kwenye kanda, tunaona kanda ni mbali zaidi. Tunataka tujipange, ikiwezekana kila mkoa uwe na masjala yake ndani ya mkoa, uwe na kamishna wake pale mkoani atoe hati hapo hapo, mtu wa kutoa kuthibitisha tathmini awe hapo hapo, usajili wa hati ufanyike hapo hapo, mtu wa survey aishie hapo hapo, mtu wa planning aishie hapo hapo, na mambo yote haya yaishie mkoani. Kwa hiyo kutokana na uzoefu na ufanisi wa hii awamu ya kwanza ambayo ndio ilikuwa ngumu kutengeneza mfumo wenyewe, sasa tunataka tukopi mikoa yote iingizwe kwenye huu mfumo, maana mfumo tumeshatengeneza.
Mnatarajia lini labda katika mikoa mingine mwakani?
Mwakani tutaingia. Hata Dar es Salaam hatujaimaliza yote. Ukumbuke tumesema tumeingiza tu mafaili ya pale wizarani, lakini tumeingiza Ubungo na Kinondoni.
Kinondoni na Ubungo.
Sasa tunataka tumalize wilaya zote za Dar es Salaam na mkoa wa Pwani, lakini twende kila makao makuu ya mikoa tutengeneze mfumo ili kila wilaya iwe na uwezo wa kupata hati ya electronic. Hii itatuongezea kodi kwa sababu hakuna mtu atakwepa kodi. Mtu yoyote atakayeingiza, na ndio maana tuna rekodi hata mafaili ya zamani, hati za zamani tunaziweka humu ili angalau mtambo huu utusaidie kuwakumbusha badala ya kutumia polisi na mahakama kuwadai kodi.
Ndio hicho Mheshimiwa Waziri, nataka nikuulize kwenye upande wa ukusanyaji wa mapato sasa kuelekea miaka mitatu, kama wizara mmeweza kufikia malengo namna gani katika ukusanyaji wa mapato, na ukizingatia kwamba tayari mko kwenye majaribio katika kutoa hati hizi za kielektroniki, matarajio yenu mapato yatakuwa katika labda kwa kiwango gani pia?
Ndugu mtangazaji, ardhi kwa kweli nchi yoyote ile, ardhi ni chachu ya mapato, yani ni eneo pekee, eneo kubwa sana ambalo likisimamiwa vizuri linaweza likatoa mapato makubwa kwa serikali. Lakini ardhi ya Tanzania sehemu kubwa haijapangwa. Kwa hiyo tumefanya jitihada ya kusimamia nidhamu ya ukusanyaji wa mapato na upangaji wa viwanja na mashamba. Manake huwezi kukusanya mapato kwenye ardhi kama viwanja vyenyewe havikupangwa. Asilimia zaidi ya 80 nchi hii haijapangwa na kupima. Kwa hiyo hatukusanyi kodi. Mijini asilimia 80 tuseme nyumba watu wamejenga squatter. Kwa hiyo kuna mambo mawili tumeyafanya sana ambayo yametusaidia kuongeza mapato sasa. Kwanza tumeongeza nguvu na nidhamu ya ukusanyaji wa mapato. Hakuna kuachaacha na wiziwizi, hakuna collusion katika kukusanya kodi. Na ndio imetuwezesha kuruka, kwa sababu mwaka 2014-15 tuliweza kukusanya bilioni 54. Lakini katika mwaka 2017 na 18 tumekusanya bilioni 100, mara mbili.
Mara mbili.
Mwaka huu tumejiwekea bilioni 120 kwa sababu pengine tunahisi hatujapima sana viwanja. Lakini lengo letu sisi tunataka ardhi iwe au namba 1 au namba 2 ya mchangiaji wa mapato katika hazina ya Tanzania. Kama tukiwezesha upatikanaji wa viwanja, yani zoezi hili tunaloanza nalo la kupanga na kupima kila kipande cha ardhi. Tungetaka kila mtu mwenye nyumba mjini, hata aliyejenga kwenye squatter, ipimwe, arasimishwe, apewe hati yake. Tungetaka kila mtu mwenye shamba apimiwe, apewe hati yake.
Sasa mnafanyaje hilo Mheshimiwa Waziri sasa?
Pamoja na utayarishaji, hii program ya utayarishaji wa uingiaji kutoka kwenye analog kwenye digitali, awamu ya pili tumeweka na package ya mradi mwingine ambao tumeshaanza wa kupanga na kupima kila kipande cha ardhi. Hivi sasa tunafanya wilaya tatu za majaribio kule mkoa wa Morogoro za kupanga na kupima na kumilikisha. Tunamilikisha hati za kimila, lakini tunamilikisha hati za muda mrefu. Tunatumia sheria zote namba 2, namba 4 na namba 5. Kwa hiyo tunajaribu, lakini tumefanikiwa sana.
Katika miaka mitatu mpaka mwakani tutakuwa tumetoa hati 400,000 za kimila ambazo hazijawahi kutolewa hata kitaifa kwa miaka 5. Kwa hiyo tukifanikiwa katika utoaji wa hati na upangaji, kila kipande cha ardhi kikajulikana kinamilikiwa na nani, kinasimamiwa na nani, kama ni hakimu, tutakuwa na uwezo wa kukusanya fedha, mapato ya serikali kiwango kikubwa sana. Tukiweza kila mtu anayekaa nyumba yako na mimi, maana sisi wote zamani tulikuwa tunakaa kwenye squatter, tukamweza tukammilikisha huyu mtu, tunaweza tukapata mapato. Kwa hiyo pamoja na zoezi la kuhama kutoka analogia kwenda digitali, lakini tuna zoezi kubwa la upangaji na upimaji wa ardhi yote ili tuongeze mapato. Na tumejiwekea malengo katika miaka 10 ijayo tuwe tumemaliza zoezi hili la upangaji na upimaji wa ardhi yote ya Tanzania.
Mheshimiwa Waziri, hivi majuzi pia tumeshuhudia umepokea vifaa ambavyo vitasaidia katika upimaji wa ardhi.
Ndio.
Hebu tuambie hili kwamba make umezungumza kwamba ni kati ya mambo makubwa ambayo wizara imefanya kuhakikisha kwamba nchi nzima inapimwa kwa kutumia mfumo wa kisasa.
Ndio.
Tufahamishe na hili litasaidia vipi katika upimaji na upangaji wa ardhi?
Ndio. Zoezi lote hili la kuhama kutoka analogia kwenda digitali halikuacha tu kwenye utayarishaji wa hati, tumeenda vile vile kwenye upimaji. Lakini nikimalizia hili la mapato, jambo jipya ambalo nyinyi mlikuwa zamani inasababisha msilipe ni usumbufu. Ilikuwa lazima uende kwenye ofisi ya wilaya upange foleni, alafu unakuja unapata risiti ile ya njano. Ile risiti watu wanachapisha kiuta mtaani huko wanaiba, haziingii serikalini. Lakini leo huhitaji kwenda ofisi yoyote ya ardhi kwenda kulipa kodi ya ardhi. Kwenye simu yako tu tumetoa namba, ukilipa namna hii hela inaingia na risiti unapata kwenye simu yako. Na mfumo huu ndio unatuwezesha kupata hela kwa uhakika kuliko mfumo wa zamani wa risiti. Watu walikuwa wanachapisha risiti feki, lakini watu walikuwa wanarudi na fedha zao majumbani baada ya kupanga. Unapeleka kodi ya serikali alafu unapanga foleni. Yule jamaa anakunywa chai au amekwenda kunywa chai, hapokei kodi. Kwa hiyo mabadiliko ya namna ya kukusanya kodi ya serikali kwenda kwenye electronic wise, kutumia simu au kutumia benki, yamesababisha vile vile ukusanyaji wa mapato kwa kisasa zaidi, kwa sababu hela zote zinapatikana. Lakini pia tunawezaje kufikia lengo hilo la kupanga na kupima ardhi yote? Tunao wataalamu lakini hatukuwa na vifaa. Tumeruhusu makampuni binafsi yaingie kazini, lakini nayo gharama yake ni kubwa. Kwa hiyo serikali hii ya awamu ya 5 chini ya Dr. John Pombe Magufuli imetununulia vifaa vya upimaji vya kisasa kabisa, ambavyo vina uwezo mkubwa kabisa, teknolojia ya hali ya juu ambayo mtu mwingine hanayo. Tumepata vifaa hivi mwezi uliopita vyenye thamani ya shilingi bilioni 4 na milioni 300. Vifaa hivi vyote tumevipeleka kwenye kanda. Tunataka kila wilaya ambayo ina mpango wa kupima mashamba, kupima ardhi mijini, viwanja, lakini na urasimishaji, wakaazime vile vifaa kwenye kanda, wavipime bila kukodishwa na wizara. Na hili litasababisha upangaji na upimaji uwe rahisi zaidi, watu wamilikishwe, kwa sababu sisi product yetu ni umilikishaji. Watu wakimilikishwa, kwanza tunakuwa tumewawezesha wananchi, lakini pia tumewapa ulinzi wa ardhi yao kwa kuwapa nyaraka inayoheshimika. Lakini tatu, watakuwa na uwezo sasa wa kuaccess mabenki, lakini pia tutapata kodi ya serikali. Bila kupima na kupanga hatuna kodi. Kwa hiyo tumenunua vifaa vya kisasa kabisa vya upimaji vyenye thamani ya shilingi bilioni 4 na milioni 300 ambavyo kila halmashauri sasa wana uwezo wa kuviazima kwenye kanda na kwenda kuvitumia kupanga na kupima. Pia itapunguza gharama ya upimaji wa mashamba na upimaji wa viwanja kwa wananchi. Kwa hiyo halmashauri zitumie fursa hiyo.
Mheshimiwa Waziri, upande wa wataalam tunao wa kutosha kwa ajili ya kutumia hivyo vifaa?
Tunao wataalamu, tumewaita wataalamu wote wa upimaji nchi nzima kutoka kwenye halmashauri, kwenye kanda na wizara, tumewafundisha. Yule aliyetengeneza vifaa hivi kutoka Swiss alikuja kuwafundisha hawa ndugu zangu wapima namna teknolojia inavyofanya kazi ya upimaji. Lakini kabla ya kufanya kazi hiyo, nchi nzima hii ili uweze kutumia hivyo vifaa inahitaji uweke alama fulani fulani za msingi za upimaji katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo tumeweka alama za msingi za upimaji katika maeneo mbalimbali ya nchi ili zitakazosaidia katika zoezi zima hili la upimaji. Lakini vifaa hivi viko vya aina nyingi ambavyo kama nilivyosema, watu wetu wa halmashauri watakuwa na uwezo wa kuvitumia bila gharama yoyote. Lakini wenzetu wapima wanajua kwamba huko chini huko lazima uwe na vifaa na alama ambazo wakiweka pale inarahisisha kabisa katika swala zima la upimaji. Na hizi alama zitatumika na watumishi wa serikali, lakini na watu mbalimbali wanaopima, hata wana Vyuo vikuu au wote watafiti wanaotaka kupima, hizi alama zitawasaidia. Tumeweka alama za msingi kama 649 nchi nzima ardhini ambazo zitasaidia wapima nchi nzima. Hizi alama zimewekwa kwa gharama ya serikali katika awamu ya tano. Sambamba na hiyo tumesha nunua na hivyo vifaa. Kwa hiyo najua sasa itarahisisha katika zoezi zima la upangaji na upimaji.
Hivyo vifaa vinatosheleza kutokana na tuseme na ukubwa wa nchi, kwa sababu umesema umepeka katika kanda mbalimbali. Je, inatosheleza ama inafika wakati labda mtahitaji kuongeza vifaa vingine?
Ni kweli kwamba vifaa hivi, sisemi kwamba kama vingetosheleza tungepeleka kila wilaya, lakini kwa sababu zoezi hili litafika mwisho, kwa sasa tunasema vinatosha kwa sababu vina uwezo wa kupima kwa kasi zaidi. Yaani kifaa kimoja kinaweza kikapima zaidi ya mara 100 kulinganisha na vifaa vya zamani vilivyokuwepo. Kwa hiyo vifaa hivi vya kisasa sana vinaweza vikapima eneo kubwa kwa wakati mmoja na vina uwezo mkubwa sana wa kucommunicate, yani kuwasiliana na satellite na nini. Kwa hiyo hivi vifaa tulivyochagua tumepima, tunaamini kwamba vitasaidia sana. Labda niseme kwamba kwa kipindi hiki cha miaka mitatu tumeweza kupima na kusajili nyaraka zaidi ya 262,000. Zaidi ya 262,000. Na ukilinganisha katika kipindi cha miaka mitatu kabla ya 2015 awamu ya tano waliweza kuwa wamesajili nyaraka zisizozidi 180,000. Kwa hiyo tumepiga hatua sana. Lakini pia tumeweza tukapima viwanja 440,000 katika kipindi hiki ukilinganisha na kipindi cha miaka mitatu kabla ya 2015 ambapo tulikuwa tumepima viwanja 230,000 tu. Lakini na mashamba katika kipindi hiki cha miaka mitatu tumepima mashamba yasiyopungua 2,051 ukilinganisha na miaka mitatu kabla ya 2015 ambapo tulikuwa tumepima viwanja 1,900. Hapa hatujapata vifaa vyetu wenyewe, tumetumia makampuni binafsi na vifaa duni vilivyopo halmashauri. Lakini tunaamini sasa baada ya kupata vifaa vyetu tutapima kwa kasi zaidi. Lakini pia hati za kimila tumetoa kwa kasi sana. Katika kipindi cha miaka mitatu hiki tumetoa hati za kimila zaidi ya 110,000 ukilinganisha na miaka mitatu kabla ya 2015 ambapo tulikuwa tumetoa hati za kimila zisizozidi 67,000. Lakini pia tumeweza kutoa na kusajili vyeti vya vijiji, ardhi za vijiji 2543. Hizi ni hati nyingi sana. Tumeweza kuwapa hati za kumiliki ardhi ya kijiji. Maana kila kijiji kikisajiliwa kuwa kijiji lazima tupime tuwape hati inayoonyesha mipaka ya kijiji chao. Lakini katika kipindi cha miaka mitatu hii tumefanikiwa kutoa hati za vijiji 2543 na tunaendelea kwa kasi sana. Lakini hata zoezi la urasimishaji tumekwenda nalo kwa nguvu, lakini tumeweza kwa kipindi hiki, manake katika miaka mitatu hii ndio zoezi la urasimishaji tumelianza kwa nguvu. Nasema katika miaka mitatu tumeweza tukaokoa wananchi maskini ambao walikuwa wamekaa katika makazi holela, wana nyumba za thamani mijini lakini hawana hati. Tumeweza kutoa hati miliki 97,000 ukilinganisha na miaka yote huko nyuma. Eneo la urasimishaji miaka yote walikuwa wamepata hati sio zaidi ya 1500.
Mwitikio wa wananchi ukoje? Kwa sababu kuna ukiangalia kwamba kipindi cha nyuma kidogo unakuta kulikuwa kuna saa nyingine unakuta uzito, mtu afuatilia anaona kwamba mradi mimi nakaa hapa nimejenga basi maisha yanaendelea. Mwitikio wa wananchi ukoje katika kupata hizi hati, kuhakikisha kwamba eneo lake linapimwa, anaondokana na kuishi katika maeneo ambayo unakuta hajapimwa?
Kwa kweli mwitikio ni mzuri. Zamani watu walikuwa wanaishi kwa woga kwa sababu walijua ukijenga katika maeneo ambayo hukupewa kihalali, wewe adhabu yako ni kuvunjiwa tu. Lakini awamu ya tano Dr. John Pombe Magufuli ameweka clear, hakuna kuvunja nyumba ya mtu. Sasa baada ya tangazo hilo sisi tumejiongeza kidogo kwamba rais anasema hakuna nyumba ya kuvunja nyumba ya mtu maskini. Maana yake nini? Kwamba hawa jamaa lazima turasimishe. Umeelewa? Kwa sababu kosa si lao peke yao. Sisi serikali ndio tulipaswa kuwapa viwanja vilivyopangwa na kupima ili wajenge. Sisi serikali tulipaswa kuwapa vibali vya ujenzi. Sisi serikali tulipaswa kuweka miundombinu katika sehemu hiyo. Lakini mtu anajenga unamuona, anamaliza anaishi unamuona, miundombinu anaishi kwa tabu, lakini kibali cha ujenzi. Kwa hiyo partly na sisi serikali tulikuwa sehemu ya kusababisha wale wananchi wajenge maeneo ambayo yasiyopangwa na kupimwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ameliona hili, hamwezi kuwaadhibu wananchi wale mkavunja nyumba zao, kumbe makosa na serikali imesababisha. Kwa hiyo ametuagiza turasimishe. Kwa hiyo nataka kuwaambia wananchi wa Tanzania kwamba wananchi wote wanaoishi kwenye maeneo ya mijini, kama hana hati Ajue eneo hilo halijapangwa. Kama halijapangwa na kupimwa, wakae katika mtaa wao, washirikiane kupima na kupanga, kwa sababu sasa imeruhusiwa kupata hati hata katika eneo ambalo ulijenga kwanza kabla ya kuwa na kiwanja kilichopimwa. Kwa kawaida unatakiwa upimiwe kiwanja, upewe kibali cha ujenzi, ndipo ujenge. Lakini sasa Mheshimiwa Rais amekubali sasa wa maskini to reverse. Umeshajenga nyumba, sasa tukupimie, tukupangie. Lakini gharama hizo za kupanga na kupima kila mwananchi achangie. Kwa hiyo nawaomba ndugu zangu wote wanaoishi mijini kwenye maeneo ambayo wanaishi katika maeneo yasiyopangwa na kupima, wachangamke ili wapate hii fursa ya kupimiwa na kupangiwa, wapewe hati za kumiliki ardhi kisheria na serikali iweze kukusanya kodi ya ardhi katika maeneo hayo.
Mheshimiwa Waziri, tuangalie katika mkoa wa Dodoma. Mkoa wa Dodoma tunasema kwamba unakuwa kwa kasi na tunatarajia kwamba utakuwa kwa kasi kwa sababu shughuli rasmi za serikali zimehamia kule. Mheshimiwa Makamu wa Rais tayari ameshafika, Waziri Mkuu, mawaziri wote mko kule, anayesubiriwa ni Mheshimiwa Rais tu. Dodoma inakuwa kwa kasi, mnajipangaje ama wizara yako imejipangaje kuhakikisha kwamba migogoro ya ardhi na hata watu kuishi katika maeneo ambayo sio rasmi, ambayo hawajamilikishwa, kwamba mnatatua kwa maana kwamba mji wa Dodoma uweze kujipanga, uwe mji wa mfano?
Dodoma CDA walijitahidi kusimamia sana pamoja na urasimu wao, lakini walijitahidi sana kusimamia maeneo ya mjini kati kidogo. CDA squatter sio nyingi sana, lakini sasa limeanzishwa jiji la Dodoma. Mkurugenzi na timu yake wamejitahidi sana kusimamia nidhamu, kwa sababu sasa kazi ya kupanga na kupima imekabidhiwa kwenye mamlaka ya upimaji na upangaji ambaye ni halmashauri ya jiji. Nataka niwakumbushe halmashauri zote nchini kwamba wao ndio mamlaka ya upimaji na upangaji wa ardhi, hakuna mwingine. Kwa hiyo ukizembea watu wakajenga bila kupanga na kupimwa, lawama ni kwako. Ukizembea wananchi wakajenga bila kuwa na viwanja vilivyopimwa na kupangwa, lawama ni kwako. Sasa kwa Dodoma, Dodoma imejipanga tayari. Hivi ninavyozungumza, tangu jiji limeanzishwa mpaka leo wameshapima na kupanga viwanja zaidi ya 10,000. Kwa hiyo hakuna sababu ya mwananchi Dodoma kusingizia kwamba anataka kujenga pale mjini mahali popote, wakati kuna viwanja zaidi ya 10,000 viko sokoni. Aende pale kwa ofisi ya jiji anunue kile kiwanja ili aweze kujenga katika eneo lililopangwa na kupimwa. Na wamejiongeza kidogo, wametengeneza hata pattern za ujenzi. Wanataka miji huwa inapangwa namna hiyo. Wanataka maeneo fulani yajengwe namna gani, kama unaweka paa liwe la rangi gani, watu wanashtuka. Lakini nawaambia watu wa Dodoma msishtuke. Duniani kote miji huwa inapangwa na wenye miji, na wenye miji ni halmashauri. Kwa hiyo usishtuke kwamba nyumba yako hapa imeambiwa yeye ina paa jekundu. Ndio utaratibu wa mipango, kwa sababu ujenzi nao huwa ni sehemu ya mapambo ya mji.
Mnawapatia elimu wananchi, kwa sababu kuna nimeshuhudia hilo pia Mheshimiwa Waziri, tena vizuri umelizungumzia. Baadhi ya watu kwenye mitandao ya kijamii wamekuwa wakilalamika kwamba sasa tunapangiwa tupake rangi ambazo saa ingine hatuzipendi, tunapangiwa. Mnawashirikisha katika kuwapatia elimu kwamba kwa nini wanatakiwa kupaka rangi za namna fulani.
Unajua miji huwa inapangwa, na yule mpango na ujenzi ule ndio maua ya mjini. Ukimwacha mtu afanye anavyotaka, rangi nyekundu, rangi ya bluu, rangi ya huo, hauna mji. Unasikia? Hata dressing. Ndio maana kuna watu ma designers, sijui mambo ya decorators na nini, wamesomea kazi hiyo kukupangia. Hata ukitaka kujenga nyumba anakuja yeye anakutengenezea kwamba hapa utaweka pazia namna hii kwa kujenga, lakini unamwajiri kabisa, hapa utajenga rangi ya namna hii, pazia liwe namna hii, furniture ziwe za namna hii. Kwa hiyo na miji na yenyewe inapangwa. Sasa moja ya mpango ni vile vile ni kuangalia rangi zinazotumika katika mji wao, identification, identical color ambayo ukiingia unaitambua kwamba huu ni mji na mji umepangwa. Huhitaji kwenda kujiuliza au kusoma kwenye mtandao kwamba hili eneo limepimwa viwanja vya size gani. Ukiona tu rangi unajua hawa jamaa wanaishi katika medium density. Hawa ndio low density, hawa huku ndio Masaki huku. Hawa ndio, umeelewa? Hawa ndio high au medium au low.
Sasa
Umeelewa? Miji hupangwa rangi, lakini sehemu nyingine ukienda hata Uarabuni, hata aina ya ujenzi. Ukiona tu ujenzi fulani unajua huu ni mjengo wa Kiarabu. Kwa hiyo miji hupangwa, wasishtuke. Miji hupangwa. Nyumba hizi zinavyojengwa na rangi zinazopakwa zinazohimizwa na jiji zinasaidia katika kuboresha mji, kuboresha mandhari ya mji.
kwa miji mingine Mheshimiwa Waziri, sasa kwa mfano kwa Dodoma tayari ambapo ndio inaendelea na bado majengo mengine yanaendelea. Kwa miji mingine
Kwa kweli miji yote inapaswa kuiga mfano wa Dodoma.
Hapa utakuta National Housing wana rangi yao ya pink, majengo yao yote ya pink, alafu wengine rangi nyeupe. Ni uchafu. Ukishakuwa na rangi ambazo hazikupangwa namna hiyo, inakuwa ni uchafu. Wakati fulani tulishuhudia miaka ya nyuma hiyo, kuna sherehe ya uhuru na jamhuri, wananchi wote pakeni rangi nyeupe, umeelewa, mpaka sherehe. Lakini miji yote inapaswa kupangwa kama Dodoma wanavyofanya, watu wajenge kwa mujibu wa sheria, na hata upangaji wa viwanja upangwe kwa utaratibu. Haiwezekani una kiwanja cha medium density hapo hapo, low density watu wanakaa nyumba kubwa ndogo na nini. Au kama kuna eneo kama hivi hapa Dar es Salaam tumepanga Masaki, kuna wengine wanaruhusiwa kujenga ghorofa 4, wengine ghorofa 2, ghorofa 6. Inakuwa na mshazari ambao unasaidia kurahisisha na kupendezesha mji. Kwa hiyo nataka kuwaambia wapangaji wote wa miji Tanzania waige mfano wa Dodoma, na wananchi wa Dodoma wazoee, wajue kwamba miji hupangwa. Kwa hiyo hata hizo rangi wanazoambiwa wapake lazima wapake, kwa sababu ndio namna miji inavyopangwa.
Mheshimiwa Waziri, tutakimbizana na muda. Kuna hili ambalo serikali ya awamu ya tano tangu ingie madarakani, Mheshimiwa Rais anasisitiza uchumi wa viwanda na wawekezaji mbalimbali ndani na nje ya nchi wamekuwa wakihamasishwa kuwekeza hapa nchini. Tufahamishe japo kwa uchache upatikanaji wa ardhi au maeneo ya ardhi kwa ajili ya uwekezaji.
Ndugu mtangazaji, kwanza kila mkoa nataka kuhakikishia wamepanga maeneo ya uwekezaji kila mkoa. Lakini EPZA tumewapa ardhi, wanayo maeneo, lakini TIC wanayo maeneo. Lakini pia kuna zoezi linaloendelea la ufutaji wa miliki ya mashamba ambayo hayajaendelezwa. Katika kipindi hiki cha awamu ya 5 tumeshafuta mashamba. Mheshimiwa Rais ameidhinisha ufutaji wa mashamba yasiyopungua 35. Kati hayo mengi yamewekwa akiba Land Bank kwa ajili ya uwekezaji wa viwanda. Kibaha hivi sasa tunapanga viwanja zaidi ya 200 vya viwanda. Mtu yoyote anayehitaji eneo la kujenga kiwanda leo Kibaha aniambie, tutampa pale eneo la kiwanda kwa bei ya serikali. Kigamboni pale Pemba Mnazi tumeshapima viwanja 400 kwa ajili ya viwanda, lakini kila mkoa uendao wakuu wa mikoa wameweka maeneo ya viwanda. Kwa hiyo tuna maeneo ya mashamba, lakini tuna maeneo ya viwanda ambayo yamepimwa, na mashamba ya 35 ambayo yana ekari 82,600 yameshafutwa na yenyewe vile vile wameanza kumilikishwa. Sehemu nyingine wanamilikishwa wananchi ambao walikuwa tayari wamevamia katika maeneo hayo ambayo tunafikiri wana uhitaji wa ardhi, lakini sehemu nyingine tumeweka akiba ya ardhi na sehemu nyingine tumepanga maeneo ya viwanda. Kwa hiyo ardhi inapatikana kupitia TIC, EPZA, mikoa na wizara. Tunayo ardhi ya kutosha na kila mkoa umejipanga ardhi kwa ajili ya uwekezaji wa viwanda. Hatuna uhaba wa maeneo ya uwekezaji.
Mheshimiwa Waziri, kuna baadhi ya maeneo mengine haya yo ambayo umezungumzia upande wa unakuta maeneo labda maeneo makubwa yanamilikiwa na baadhi ya watu ama taasisi, lakini hayaendelezwi na wananchi wamekuwa wakilalamika. Saa nyingine unakuta wanashindwa kufanya shughuli zao, wanatamani yale maeneo labda wapatiwe ili waweze kuendeleza shughuli ikiwemo labda kilimo, ufugaji na hata makazi. Katika maeneo haya ama katika mashamba ambayo yametaifishwa, bado kuna maeneo ambayo kwamba yamerudishwa kwa wananchi ama mengine ambayo bado pia mnafanyia utafiti na pia mnawashirikisha wananchi kwamba ili waweze kuendeleza shughuli zao pia ambazo wanataka kuzifanya.
Kazi ya utoaji umilikishaji wa mashamba ni endelevu, lakini pia kazi ya upekuzi kuangalia watu wenye mashamba ambao wamekiuka masharti ya uendelezaji ni endelevu. Kwa hiyo kila wilaya inaendelea kufuatilia mashamba ya watu ambao walimilikishwa lakini hawatimizi masharti ya uendelezaji wake. Kama ulipewa ardhi kwa ajili ya shamba, lazima uendeleze kwa shamba. Ukienda kufanya la makazi unafutiwa kama hujafuata utaratibu. Kwa hiyo kazi hii ya upekuzi wa mashamba na ufuatiliaji inaendelea, na kazi ya ubatilishaji miliki ya ufutaji kupeleka kwa Mheshimiwa Rais inaendelea. Hivi sasa kuna mashamba zaidi ya 50 tunayafuatilia ambayo yamekiuka masharti. Watu wangu kwa kushirikiana na halmashauri za wilaya wanafanya ukaguzi wa dhati wa kina ili kuhakikisha kwamba kweli hawa watu hawalipi kodi, kwa sababu linaloweza kusababisha shamba lako kufutwa ni kuto kulipa kodi ya ardhi kila mwaka, lakini pia kuto kuendeleza. Sasa kama huendelezi lile shamba alafu ulipi kodi, ujue linaondoka. Kwa hiyo kazi hii ni endelevu. Sasa hivi tuna mashamba matatu tunayafuatilia moja kwa moja, litakalokuwa tumekamilisha tunalifuta, tunalipangia matumizi haya ambayo nimeyasema.
Mheshimiwa Waziri, tukamilishe kipindi kwa tufahamishe sasa kuelekea miaka mitatu ya serikali hii ya awamu ya tano, nini matarajio yako? Kwa maana kwamba wizara kama wizara mnaona mtafikia malengo gani ambayo mmejipangia?
Kwanza mtangazaji, niseme kwa kumalizia ni kwamba pamoja na yote tumejitahidi sana kupanga miji yetu. Nafikiri wananchi wanajua kwamba katika Tanzania tuna miji 133, majiji 6, manispaa 20, miji 22, miji midogo 85. Lakini tumeanza kufufua utaratibu wa kuwa na master plan katika miji ili miji ipangwe vizuri. Tumeshatayarisha katika miaka mitano hii master plan 8, lakini hivi sasa kuna master plan 18 tutazikamilisha mwisho wa mwaka huu. Tunataka miji ipangwe vizuri. Lakini pia tunashiriki katika miradi ya kitaifa kama wizara katika miaka mitatu hii. Tumeshiriki katika upangaji wa eneo ambalo litatumika kuweka bomba kutoka Hoima Uganda mpaka eneo hili la Chongoleani Tanga. Wizara yangu imeshiriki katika masuala ya upangaji, upimaji na kufanya valuation. Lakini hivi sasa pia tumeshiriki katika upangaji wa eneo la reli. Lakini sasa hivi tumejiandaa kufanya master plan ya kando kando ya maeneo hayo mawili ya miradi ya kitaifa ili tuone uendelezaji wa kando kando ya bomba la mafuta, kando kando ya reli tunapangaje katika maeneo. Tunataka tuweke maeneo ya miji midogo katika maeneo hayo, lakini na shughuli zilizoratibiwa. Hayo ni mambo ambayo tumeshiriki vile vile katika kuandaa master plan na upangaji wa maeneo. Lakini pia tunaendelea sasa na zoezi la upimaji wa mipaka. Tunapima mpaka wa kutoka wa nchi kavu ambao una kilomita 758 kutoka Kenya na Tanzania. Watu wetu wako huko, lakini tunapima mpaka tena, tunaweka alama za mpaka kati ya Uganda na Tanzania, lakini tumeanza kufufua vile vile mpaka wetu na Zambia. Haya ni mambo makubwa ambayo tunayafanya na tumeshafanya. Lakini tulikuwa hatuna bodi ya wadhamini nchi hii. Kwa hiyo wananchi walikuwa hawajui wapi watakata rufaa. Mtu akipunjwa katika tathmini na nini na nini, tulikuwa hatuna bodi ya wadhamini, tumeunda, lakini tumeunda vile vile na bodi ya mfuko wa fidia. Ili wananchi wowote ambao wanafikiri kwamba wana kero au wana tatizo la kufuatilia masuala ya fidia waweze kuapply pale. Au kama mtu amepunjwa anaweza kufanya application au akafanya apili kwenye bodi ya wadhamini. Lakini pia tumeanzisha Baraza la Taifa la Ushauri wa Ardhi kwa mujibu wa sheria, limeshaundwa, ambalo linamshauri waziri namna ya kutumia na kusimamia ardhi ya Tanzania vizuri. Lakini pia katika kipindi cha miaka mitatu hii tumekamilisha zoezi la upimaji wa baharini katika bandari za Dar es Salaam, Zanzibar na Pemba na Tanga. Huo umekamilika. Tumeshirikiana sana na wenzetu wa Navy wa India. Lengo la upimaji huu unasaidia sana katika kuonyesha umbile la ardhi chini ya bahari. Lakini pia hili tunafanya kwa ajili ya usalama wa vyombo vya usafiri vinapokuwa majini. Jambo hili lilikuwa halijafanyika kabisa kwa miaka yote, lakini tumelikamilisha katika kipindi cha miaka mitatu. Haya ni baadhi tunayosema ambayo tumeyafanya, lakini kila eneo linalosimamia ujenzi wa nyumba za gharama nafuu, hivi sasa tunajenga nyumba 300, tumeshakamilisha nyumba 150 chini ya National Housing pale Dodoma. Lakini kwa kushirikiana na private sector wengine tunaendelea na ujenzi. Nchi nzima tumejenga nyumba za kutosha zisizopungua zaidi ya 1000 za nyumba za gharama nafuu kupitia National Housing. Kila wilaya tumejenga, lakini pamoja na majengo mengine ya biashara. Na tunataka tujikite zaidi katika miaka miwili iliyobaki kujenga nyumba zaidi, kwa sababu tumepewa lengo na ilani kujenga nyumba zisizopungua 50,000 chini ya National Housing za gharama nafuu. Kwa hiyo shirika letu tunalisimamia vizuri, lakini masuala ya upangaji kama nilivyosema, urasimishaji, upimaji, ukusanyaji wa mapato na shughuli zote zinazosimamiwa na wizara tunajitahidi, tumefanya kwa mafanikio makubwa. Marekebisho ya sheria zote ambazo zilikuwa zinakwaza tunaendelea nazo kwa kasi. Kwa mfano, tumerekebisha sheria muhimu ya ardhi ambayo inakutaka wewe utakayechukua shamba kubwa na unataka kuliendeleza, unataka kukopa fedha kwa ajili ya kuliendeleza, lazima uendeleze lile shamba. Ukikopa fedha kwa kutumia dhamana ya shamba, lazima zile fedha ukatumie kuendeleza lile shamba. Zamani ilikuwa unaweza kuchukua shamba ukalikopea kama dhamana tu, lakini ukaendeleza kitu kingine.
Kufanya shughuli zingine.
Wananchi huku wanavamia, alafu natusababishia sisi mgogoro. Sheria hiyo hairuhusu. Na kuna wengine wadiriki kuchukua lile shamba, kukopea na fedha wanazitorosha, wanakwenda kuweka nje au wanakopea huko nje. Tumerekebisha hii sheria sasa, na mabenki yanajua kwamba leo akikopesha mtu hela ya kulima shamba lazima ahakikishe kusimamia kwamba zile fedha zimekwenda kule, vinginevyo kamishna anapata sababu ya kufuta ile hati. Lakini pia tumeenda zaidi, tumeanzisha mortgage financing. Leo serikali imetoa fedha kupitia Benki Kuu kupeleka kwenye mabenki ili benki ziweze kukopesha wananchi kujenga nyumba za gharama nafuu.
Sasa hivi benki zimeshatoa zaidi ya shilingi bilioni 495 kwa ajili ya wananchi wanaotaka kujenga nyumba za gharama nafuu. Kwa nini? Kwa sababu serikali imewakopesha fedha kwa gharama nafuu, zenye interest nafuu mabenki, ili mabenki waongeze muda mkubwa zaidi wa ulipaji wa wananchi. Zamani ulikuwa muda wa ulipaji wa mikopo ya nyumba hauzidi miaka 10, lakini leo mpaka miaka 20 na interest zimeshuka. Kwa hiyo serikali imewezesha wananchi sasa kuweza kujenga nyumba kwa kutumia mfumo huu wa mortgage. Tumeanzisha mfumo huu wa mortgage financing kisheria, na serikali imewezesha mabenki kuwapa fedha kama cushion money ili angalau waweze kukopesha kwa muda mrefu. Lakini pia tunaendelea sasa na maandalizi ya sheria ambayo itasimamia masuala yote ya real estate, wapangishaji wa nyumba au wanaotoza toza kodi za ajabu ajabu, wanataka za miezi 12, hawa mabroka hawa wanaofanya udalali hawa wanaoneaonea watu, wanauzauza nyumba Jumapili na nini, ambao hawalipi hata kodi. Kuna mabroka, kuna madalali, kuna maagent, wengine wana ofisi zao mifukoni, lakini hata usajili wa nyumba tu na utaratibu wote wa ujenzi na hizi masuala ya ujenzi wa majumba na nini haujaratibiwa vizuri. Wizara yangu inakamilisha sasa sheria ya kuanzisha chombo ambacho kinaratibu masuala ya uendelezaji miliki, ili angalau serikali iweze kutambua miliki zinazoendeleza zilizopo na kodi zinazotakiwa katika ujenzi, umilikishaji, lakini upangishaji, na pia kutambua hata hivi vyama vya upangishaji, vyama vya wenye nyumba, ili angalau viwe halali, wananchi waweze kujua kodi, waweze kutabiri kodi zinazotakiwa katika eneo fulani kulipa kwa mwananchi.
Ni kwamba shilingi ngapi?
Sheria ya ardhi ya mwaka 95 ipo, lakini tunapitia kufanya marekebisho kidogo, sheria ya makazi na nyumba. Kwa hiyo nataka kusema ndugu mtangazaji, kama ningepewa muda wa kusema mafanikio ya serikali ya awamu ya tano katika kipindi cha miaka mitatu ya Dr. John Pombe Magufuli, pengine ungenipa masaa 20. Lakini kwa saa moja tunataka wananchi waamini kwamba tumefanikiwa sana.
Nikushukuru sana Mheshimiwa Waziri. Bila shaka tu Mheshimiwa Waziri kwamba mambo mengi utakuwa umegusia ya muhimu, na bila shaka pia mtazamaji atakuwa amepata elimu na mengine amejua kwamba aanzie wapi katika kuhakikisha kwamba yale ambayo anahitaji huduma kutoka katika wizara ambayo unaisimamia basi ayapate katika njia ambayo ni sahihi na pia katika kwa kutumia watu sahihi pia katika wizara yako.
Ndio. Ndio.
Mtazamaji, ndivyo ambavyo tunahitimisha kipindi hiki cha Tunatekeleza kwa siku hii ya leo, na bila shaka utakuwa umefahamu mengi sana ambayo Mheshimiwa Waziri ameyazungumza katika upande wa ardhi, kwa sababu ni eneo kwa kweli ni nyeti sana na limekuwa na migogoro ya hapa na pale kama ambavyo Mheshimiwa Waziri amezungumza, na pia amezungumza namna gani ambavyo wizara hii ya ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi inavyohakikisha kwamba inatumia teknolojia za kisasa kuhakikisha kwamba unapata huduma stahiki na kwa muda mfupi, ili basi uweze kufanya shughuli zingine. Mimi ni Edward Kondela, pia ninakushukuru kwamba tumekuwa wote kwa siku hii ya leo katika Ngwe ambayo bado tupo na waheshimiwa mawaziri, na kwa siku hii ya leo mgeni wetu alikuwa ni Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo Makazi, Mheshimiwa William Lukuvi. Tunakushukuru sana Mheshimiwa kwa kuweza kufika katika kipindi hiki na kuwafahamisha watazamaji kwamba kuelekea miaka mitatu ya serikali hii ya awamu ya tano, Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi ambayo wewe unaisimamia imefanya nini. Na mtazamaji, basi usisite ama usiache kutazama vipindi vingine vya Tunatekeleza ili uweze kufahamu ni waziri gani ambaye tutakuwa naye na aweze pia kukufahamisha mengi kwa yale ambayo anasimamia katika wizara ambayo anaiongoza. Mimi ni Edward Kondela tena na kutakia siku njema na asante kwa kuitazama TBC1, ukweli na uhakika. Asante sana Mheshimiwa Waziri.
Mungu akubariki sana.
Na wewe pia kubariki sana sana.
Asante sana.
Nakushukuru sana.
Nawashukuru sana TBC.
Nashukuru sana.
Nawashukuru na wananchi wote wa Tanzania kwa kushirikiana na Wizara ya Ardhi.